Naam, ujambo, ujambo, ujambo. Mi naitwa Uncle Five. Ni kufuatia kwa maandamano ambayo yanatarajiwa kuzuka hivi karibuni, jeshi la polisi limeweza kutoa mwongozo. Sasa unaambiwa kwamba viongozi wa Chadema wasema maandamano yaliyopangwa yalilenga kushinikiza serikali kutoa maelezo kuhusu wanachama wao ambao wanaripotiwa kupotea. Mi naitwa Uncle Five, ungana nami moja kwa moja nikitokea huku Zanzibar, ambapo nimekuandalia makala mbalimbali za kimichezo, za kisiasa kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 ya Media. Inaelezwa kwamba viongozi wa Chadema wakati hao wakiendelea, jeshi la polisi limepiga marufuku maandamano yaliyopangwa na chama cha upinzani Chadema yaliyopangwa kufanyika jijini Dar es Salaam tarehe 23 Septemba, yaani kutokea sasa ni siku 3 mbeleni. Msemaji wa jeshi la polisi David Msime alitoa taarifa hiyo Ijumaa Septemba 13, 2024 wakati wa mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika katika chuo cha mafunzo ya polisi Moshi mkoa wa Kilimanjaro. Alisema uongozi wa Chadema ikiwemo mwenyekiti wa taifa Freeman Mbowe alinukuliwa tarehe 11 Septemba 2024 akihamasisha wakazi wa jiji la Dar es Salaam, wanachama chama hicho na wafuasi kushiriki maandamano hayo kuanzia tarehe 23 Septemba 2024. Wakati wa mkutano wa waandishi wa habari katika makao makuu ya chama, viongozi wa Chadema walisema maandamano yaliyopangwa yalilenga kushinikiza serikali kutoa maelezo kuhusu wanachama wao ambao wanaripotiwa kupotea. Maandamano hayo yaliyopangwa yanatokana na kupotea na kuuawa kwa wanachama wa sekretari ya chama cha upinzani Ali Mohamed Kibao ambaye mwili wake ulipatikana baadaye katika eneo la Ununio jijini Dar es Salaam. Sikiliza masuala yanayoendelea. Wakati huo huo, tukio hilo, Bwana Mbowe alisema ilipofika tarehe 21 Septemba, hatua za kiserikali zinaonekana zinapaswa kuwa zimechukuliwa, la sivyo maandamano yataendelea kama ilivyopangwa. Kuanzia Jumatatu Septemba 23, 2024, jiji lote la Dar es Salaam litashuhudia maandamano yetu yakidai haki kwa watu wetu waliopotea, amesema wakati wa mkutano huo na waandishi wa habari. Alisema kwamba tunataka serikali ichukue hatua za haraka na za kimaamuzi kuwarudisha watu wetu, kama sivyo wale waliohusika wanapaswa kujiuzulu na kuwajibishwa, alisisitiza. Kiongozi wa zamani wa upinzani rasmi bungeni Bwana Mbowe pia aliwasihi viongozi wa chama hicho kutoka mikoa yote ya kuja kujiandaa kwa maandamano, akisema viongozi kutoka Morogoro, Kati, Kusini, Nyasa, Magharibi, Kanda ya Ziwa, Serengeti, Unguja na Pemba wanapaswa kuja Dar es Salaam kwa ajili ya maandamano hayo. Alisema viongozi hao wanapaswa kuendelea kuhamasisha wananchi kutoka mikoa mbalimbali ya nchi kuja Dar es Salaam kuungana na wakazi wa jiji hilo katika maandamano. Lakini akizungumza mkoani Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, Bwana Msime alisema uamuzi wa vyombo vya sheria unalenga kudumisha uchunguzi unaoendelea kufuatia maagizo aliyotoa Dr. Rais Samia Suluhu Hassan kushirikisha ripoti hatua ya mwisho. Ikumbuke kwamba kwa mara kadhaa viongozi wa wafuasi wa Chadema wamekuwa wakipinga utaratibu wa mikakati kutoa matamko yanayolenga kusababisha usumbufu na hofu kuvuruga amani nchini, alisema. Bwana Msime alisema kupitia taarifa yake kwamba polisi wamewaonya viongozi wa chama hicho kuacha kuhamasisha wananchi kushiriki katika hatua hizo alizoeleza kuwa ni kinyume na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akisisitiza, Bwana Msime alisema yeyote atakayejitokeza barabarani atakabiliwa na adhabu kali kwa mujibu wa sheria za nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mustakabali huo, maandamano yamepigwa marufuku. Polisi wanakataza mtu yeyote aliyealikwa kuagizwa kuja Dar es Salaam kutoka mkoa wote kwa ajili ya maandamano hayo, alisema Bwana Msime. Hawatakiwi kujaribu kufanya hivyo, kwani maandamano ni kinyume na sheria na hayatofanyika, hivyo wasipoteze muda wa rasilimali zao, alisema Bwana Msime. Aliwasihi wananchi wanaopenda amani wasidanganywe, kupotosha au kushawishiwa kwa njia yoyote, badala yake waendelee kushirikiana na polisi katika kutoa taarifa ya mambo yanayoendelea. Hayo ndiyo ambayo yanapatikana kupitia kwenye channel yetu hii ya YouTube ya 5 ya Media. Naam, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 ya Media, ambapo tumekuandalia taarifa kemkemu za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bye tena mpaka wakati mwingine ambapo nitakuwa nikiendelea nikidunda dunda.